Bwana, hii leo tunayo taarifa ama tetesi kuhusiana na katika moja ya eneo muhimu kabisa la Yanga Sports Club. Hapa tunazungumzia kunako eneo la goalkeeping, ambapo miongoni mwa magolikipa ambao wamekuwa akifanya vyema kabisa kwenye eneo hilo ni Djigui Diarra Mdaka Mishale, watu wengi wakipenda kumuita screen protector. Sasa kuna nini kwenye eneo hilo? Nikwambia tu kwamba inaelezwa wao Yanga wako kwenye hatua za mwisho za kumwongezea maslahi yake Djigui Diarra ambaye anamaliza mkataba wake mwaka 2025. Yanga inaelezwa kuwa anataka kumwongezea mkataba wa mwaka mmoja hadi kufikia mwaka 2026 na kipengele cha kumwongezea mwingine. Na bado Djigui Diarra inaelezwa pia yeye alikuwa na ofa nchini Ufaransa kwenye timu ya daraja la pili, lakini kama dili hili litatiki basi tutashuhudia kumuendelea kumwona Diarra baada tu ya msimu wa 2025 kutamatika ama mkataba wake kutamatika, basi tutaendelea kumwona tena ndani ya kikosi cha wananchi. Lakini tuambie kwa upande wako, nadhani ya kwamba kama Diarra atabaki ndani ya eneo lile, unaweza kushuhudia golikipa ambaye huenda akaleta upinzani mzito mbele ya Djigui Diarra, ama unamuona Diarra akiendelea kuwa golikipa namba moja wa timu ya wananchi kwa maana ya Yanga Sports Club?